Hongera kwa mchezo mzuri.
Asante sana.
Pengine unaweza ukaniambia ni sehemu gani wapinzani wako waliweza kuwa wiki sana hadi ukaweza kuwabugiza magoli 5-0?
Okay, sawa. Kwanza tunashukuru kwa kumaliza mchezo salama kwa sababu tumekutana wote ni watu wazima na game ilikuwa nzuri na tunashukuru hakuna aliyepata injury, lakini kama zipo basi ni ndogo ndogo. Mambo yalikuwa kama hivyo. Kuhusu game tunashukuru Mungu tuliingia na approach nzuri ya kuweza kushambulia na kupata matokeo mapema kwa sababu tulikuwa tunajua sisi hatujazoea kucheza dakika 120, lakini tulijaribu kuingia na approach ya game kutokana na wenyeji wetu walivyotupangia kwamba tunacheza dakika 60 60. Kwa tukasema kama tunacheza dakika 60 60, hebu tuanze kupata magoli mapema. Baada ya hapo sasa ndio tutaangalia mchezo wao wenyewe, hao wenyeji wetu wakoje, then tutabadilika kutokana na nini na mchezo wao.
Okay, pengine sasa ni kitu gani ambacho ulikiona baada ya kugundua kwamba wapinzani wako sehemu gani wako wiki sana hadi ukaamua kuweka mastreka ambao ni mafundi wa kuweza kutupia tu magoli?
Nadhani kitu cha kwanza kabisa hawa ni veterani. Tumekutana na watu ambao mguuni wako vizuri, akili inataka, lakini mwili unakataa. Kwa hiyo tukajaribu kucheza na nafasi hiyo hiyo kwamba kama hawa mwili unakataa lakini akili inakubali, ikabidi tutumie opponent hiyo hiyo kwa ajili ya kuweza kuwabiti. Tukatumia wachezaji wetu ambao wana spidi, tukaambia kwa sababu hawa hawana spidi
ili kuwadhoofisha,
basi mtumie spidi yenu ili tuweze kuwachanganya dakika mbili tuweze kupata magoli. Na hicho nashukuru Mungu tumefanikiwa, sababu baada ya wao kushtuka kwamba sasa sisi tunatumia mbinu ya counter attack za kushtukiza, wakaanza kubadilika na kuleta vijana ambao wana spidi kidogo. Na ndio maana umeona hata kuna muda magoli yakaanza kupungua kutokana na the way walivyoanza kubadilika wenyewe.
Nataka uzungumze na watu ambao wanaamini kwamba jogoo la shamba haliwezi kuwika mjini.
Jogoo la shamba haliwezi kuwika mjini, lakini sisi tumewika. Sisi tunatoka shamba, lakini leo tumewika mjini hapa hapa Kariakoo kwa magoli 5, 5-0. Na tunawaambia hiyo kauli wahenga walikosea. Sisi tunasema jogoo wa shamba anawika mjini kama alivyowika leo hapa JMK Park.
Sababu kutana na watoto wa town kabisa Kariakoo.
Wenyewe kabisa. Wenyewe kabisa. Lakini tumeweza kucheza na mbinu zao na tumefanikiwa kupata mianya ambayo tumeipata, tumeweza kucheza. Lakini pia tumejaribu kutengeneza defense nzuri kwa sababu sisi katika timu zetu, katika timu yetu huwa tunachukia sana kufungwa goli at least hata moja. Huwa hatupendi. Na leo mentality yetu tumeijenga kwamba tusiguswe, tutoke na clean sheet, na tunashukuru Mungu wachezaji wangu wamenisikia. Lakini pia umeona kuna mchezaji alipata injury. Mimi ni kocha lakini ni mchezaji. Baada ya kuonekana sabu zimeisha, ikabidi mwenyewe kocha kama kocha niingie kwa ajili ya kuweza kusaidia na kupata
Uingie ushindi. Mpo katika jiji la Dar es Salaam, mmecheza na watoto wa town kabisa Kariakoo, mmeshashinda. Nini labda plani zenu kama timu kwa ajili ya kwenda kushiriki sehemu nyingine?
Approach yetu ya kwanza ni kucheza game mbili. Game ya kwanza tumeshacheza saa hizi, game ya pili tunaweza kucheza baadaye. Tutasikilizia wenyeji wetu watuambie ni wapi na uwanja gani. Lakini sisi tumetoka huko tuna approach ya kucheza game mbili. Kwa hiyo tunasubiri tupate maelekezo kutoka kwa wenyeji wetu kwamba ni uwanja gani na ni saa ngapi tunaweza kucheza.
Licha kwamba michezo ni afya, lakini pia ni ajira kwa namna moja au nyingine. Nini rai yako kwa serikali?
Rai yangu kwa serikali iongeze nguvu kwa vijana, iongeze nguvu kwenye michezo, hususan swala la mpira. Swala la mpira hili linaangaliwa sana mjini, lakini kijijini wapo. Leo umeona tumetoka na walimu kutoka kijijini kabisa, ndani kabisa, ambapo hakuna hata lami, lakini wamecheza mpira, wanaweza kufanikiwa kutoka goli 5 kwa watu ambao akitoka ndani anakutana na lami. Kwa hiyo sasa tena uwanja wa kapeti ambao kuna wachezaji wengine hawajawahi kugusa kabisa. Sasa rai yangu kwa viongozi wa serikali waangalie na fursa zinazopatikana kijijini, wasibezi sana mjini. Viongozi wapo, wanaweza kutengeneza connection ambayo wanaweza hata akapiga simu kuja kudhuru. Vijijini kuna vipaji ni vingi sana.
Kocha, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.